Tatu. Nitamtafuta Mwokozi, nitajifunza kwake, nitafuata hatua zake Yesu mpenzi. Anipenda, anipenda.
Tutakuwa na somo linalosema nguvu ya ukarimu. Na tumesikia fungu letu kuu kwa ambaye ametusomea. Nirudishe nyuma, nguvu ya ukarimu. Wangapi wanajua maana ya ukarimu? Hata wazazi pia tunaweza tukawasaidia watoto. Tunapozungumzia ukarimu tunakuwa tunamaanisha nini? Cuthbert, karibu. Au ulikuwa unajikuna, ulikuwa unyoshi mkono? Anayejua maana ya ukarimu? Karibu.
Kumjali mtu.
Wow, kumjali mtu mwingine. Wewe, maiki haifiki huko. Wewe.
Kusaidia watu.
Saidia watu. Kuna mwingine tena? Aya, huyu awe wa mwisho.
Kumsaidia watu.
Kuwasaidia watu. Kwa hiyo ukarimu ni kuwasaidia watu. Na katika somo la leo fungu letu kuu lilikuwa linatoka katika kitabu cha Waefeso 4:32. Tena iweni wema ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sasa ninaomba turudie wote. Kwa hiyo mtu wa kwanza kabisa kutuonyesha wema ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo maana ya ukarimu, sasa nimesikia mawazo mengi na mimi nikaja na hili wazo. Unapozungumzia ukarimu ni tabia. Ukarimu ni nini? Ni tabia. Na hiyo tabia ni ya kuonyesha wema. Kuonyesha wema, huruma na upendo kwa wengine. Bila kufanyeje? Bila kutarajia malipo au faida yoyote. Na hapa tumesikia wamesema ya kwamba ukarimu ni kuwasaidia wengine. Kwa hiyo unapokuwa unamsaidia mtu, usimsaidie mtu kutegemea faida yoyote. Msaidie kama agizo la Mungu. Lakini pia unaweza ukasema ni hali ya kujali au kutoa msaada hata kwa wale ambao huenda hawakukuomba au wanahitaji zaidi. Kwa hiyo usitoe msaada tu kwa wale wanaokuomba, nisaidie, kalamu imeisha. Kuna mahitaji mengine unayaona kwa mtu unatakiwa umfanyie. Wangapi tunasoma shule hapa? Wow, wote mnasoma. Sasa ukiwa pale shule kuna mtu unamwona anahangaika, usisubiri mpaka akwambie nisaidie. Unachoweza mfanyeje? Msaidie. Sawa watoto? Na wazazi nao somo lao linakuja, saizi niko na watoto. Lakini pia sasa niingie kwenye somo, tutaangalia nguvu za ukarimu. Na nguvu ya kwanza au faida ya kwanza ambayo tutaipata endapo tutakuwa wakarimu. Kama tulivyosema ya kwamba ukarimu ni tabia ya kuwaonea huruma wengine na kuwasaidia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tutalipata endapo tutaichukua hii tabia ya ukarimu kuwa maisha yetu ya kila siku, tutaweza kujenga marafiki. Kwa hiyo tunapokuwa wakarimu inatusaidia kujenga marafiki wapya na kuwa watu tunaopenda kushirikiana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kushirikiana na mtoto mbaya. Kwa hiyo kama hatupendani na kama hatuwajali wengine, hatuwezi tukapata marafiki. Lakini jambo la pili ambalo tunalipata kama tutakuwa wakarimu ni kujifunza kusaidiana. Tunapokuwa tukijifunza na kuwa wakarimu, tunaongeza au tunafikia hatua ambayo tutakuwa tukisaidiana, kwa sababu hauwezi ukaonyesha ukarimu bila kufanyeje? Bila kumsaidia mwenzako. Kwa hiyo tunapokuwa wakarimu tunajifunza na kujenga tabia ya kusaidiana.
Na jambo la tatu, tunakuza furaha na amani. Tunapokuwa wakarimu tunatengeneza furaha, kwa sababu Biblia imeweka wazi, unachomtendea mwenzako ndicho kinakurudia, si ndio? Kwa hiyo kama tutawaonyesha wengine furaha kwa kuwasaidia, basi ni hakika na hiyo furaha itaturudia sisi. Lakini pia jambo la nne ni kujenga tabia njema. Tutakuwa watu ambao tunajali na hatutabagua wenzetu. Tutakuwa tukiwasaidia, na tukiona mtu yeyote ana shida, hatutasubiri atuite wala atuambie kwamba nisaidie. Sisi wenyewe tu, kwa sababu tuna ukarimu ndani yetu na tumejifunza, basi tutaweza kuwasaidia watoto wenzetu. Lakini pia jambo la tano, itapunguza migogoro. Watoto tunagombana sana, na kwa sababu tunagombana, endapo tutakuwa na tabia ya ukarimu, ule ukarimu ambao tunaonyesha utatusaidia kutatua hii migogoro ya kugombana. Hatutagombana tena. Wangapi wamegombana siku ya leo? Hii jamini, kuna ambao wamegombana. Kwa nini mligombana? Mmeshaombana msamaha? Mmeshaombana msamaha. Mbarikiwe sana. Hatutakiwi kugombana. Endapo tutakuwa na tabia ya ukarimu ndani yetu, basi hata migogoro ya kugombana tutakuwa hatugombani, bali tutakuwa tukisaidiana, kwa sababu unajua hata mtu akikukosea inawezekana ana shida nyingine. Sasa tuone mfano wa ukarimu katika maisha yetu ya kila siku. Mfano mzuri na mmojawapo wa ukarimu ni kuwasaidia wengine, ambao ndo somo letu kubwa. Sasa hapa tusikilize na tukae makini, kuna kisa kifupi na hadithi. Katika familia fulani kulikuwa na watoto wawili ambaye alikuwa akiitwa James pamoja na Mary. Na mama yake alikuwa akiandaa nguo, lakini ghafla akasikia kama watoto zake wanagombana hivi. Akasema ngoja nikaangalie kuna nini. Akakuta chumbani wanagombana. Mary anampiga James, James anampiga Mary. Sasa alivyoona, ili kuwasaidia, akaona nisije nikawakataza, akawapa wazo. Mnaonaje twende mnisindikize, nina safari ya kwenda kununua vitu sokoni. Wakasema mimi ninatamani kwenda. Mary naye akasema ninatamani kwenda. Mama, tutaenda saa ngapi? Akasema ni sasa hivi. Basi twendeni. Basi wakawa wametoka, Mary akamzomea pale James kwa sababu alikuwa anagombana, lakini mwisho wa siku wakatoka wote wakaenda kununua vitu sokoni. Walipofika sokoni, mama yake akampa maelekezo, akamwambia msidhurule, mzunguke pamoja nami. Sawa, wakakubali. Lakini James alikuwa mkorofi, akakimbia akamchomoka mama yake. Wakati anachukua vitu, vitu vikamwangukia. Sasa Mary alipokuja kumchungulia, kwa sababu alikuwa bado ana ugomvi, akaanza kumcheka. James anamwambia tulia mama, sija kasikia, lakini bado akawa analia. Mwisho wa siku wakawa wamerudi, wamemaliza kuemea. Tazama hao watoto wamemaliza kuemea, wamerudi nyumbani. Walipofika nyumbani, kwa sababu hawana tabia ya ukarimu bado, walimwachia mama yao, akabeba mizigo, akaweka hadi ndani. Mama akasema nimechoka, ngoja niweke hapa, alafu nitakuja baadaye niichukue nikiwa nimepumzika. Kwanza nipate dakika chache za kulala. Lakini walivyokuja, walivyokuta mama ameacha vitu, wakaanza kutafuta, kuna vitu mama alinunua vilikuwa vitamu. James akasema hiki ni cha kwangu, naomba nichukue mimi. Basi wakawa wamechukua, wakaenda tena kulia pale pale mbele ya mama yao wakiwa wamelala. Wamekula, wamekula, wakawa wanakula, Mary anakula, James naye anakula, wanafurahi. Yaani wanafurahi, wanakula, anasema hii tamu. Mara James akajikuta amemaliza na amemaliza. Wakamtupia mama yake maganda, wakaondoka. Wakaenda wakasema, wakamwaga, wakamwamsha mama, si tunaondoka. Lakini angalia mazingira walioyaacha. Wakawa wameondoka. Sasa ile wametoka nje, wakakutana na babu yao amebeba chakula. Ikabidi wamuombe, babu, tunaomba tuongozane nao unakoenda. Basi babu yao alikuwa ni mwenye busara, hakutaka kuwakataza. Akasema subiri niwasiliane na mama yenu, nimwambie ya kwamba ninawachukua ili asiwatafute. Hili ni funzo pia tunajifunza hata kwa wazazi. Wakati tunawachukua watoto wengine au watoto wa ndugu zetu, taarifa ni ya muhimu sana na kuto kuwasumbua wazazi, kuhangaika kuwatafuta wazazi. Kwa babu yao aliwashauri akawaambia, subiri niwasiliane na mama yenu na akikubali tutaenda. Basi akawa amempigia, halo mama, niko na watoto wako hapa, wameniomba wanisindikize ninakoenda. Kwa hiyo akasema, sawa, haina shida, kama uko nao na unaenda nao, haina shida, wewe ongozana nao, utakapomaliza utawarudisha nyumbani. Basi akamwambia mama yenu amekubali, twende zetu. Sasa wanamalizia mazungumzo, maana maelekezo ni ya muhimu na kujua taarifa ya watoto wanakoenda. Basi mwisho wa siku akamwambia twendeni.
Wakawa wameongozana. Babu yake alikuwa na safari ya kuelekea kituo cha kutoa msaada kwa wenye njaa. Akawa ameelekea huko kwa ajili ya kuwapatia. Wakati wakiwa njiani wakawa wanapiga stori mbili tatu, wanamuuliza babu, unaenda wapi? Unafanya nini? Na mengine. Kama mnavyojua watoto tunakuwaga na maswali mengi kwa wazazi. Kwa hiyo hata na Mary pamoja na James walipata nafasi ya kumuuliza babu yao na akawa anawaelekeza. Lakini jambo kubwa ambalo babu yao alikuwa akiwaelekeza ni ukarimu na kuwajali wengine. Tazama, bado hawawezi wakamsaidia huo mzigo kwa sababu ni mzito, lakini hapo babu yao alipofika akawapatia kile wanachokiweza. Kuwagawia chakula ni kitu ambacho hawawezi wakashindwa. Basi akawapatia, wakawa wanawagawia watu chakula. Mwisho wa siku wakaagana baada ya kumaliza. Mary na James walifurahi sana. Sasa wakiwa njiani wakawa wanamuuliza babu, kwa nini umeamua kufanya lile jambo? Kabla hajamuelezea hayo mambo, babu yao alipita njiani akaona sehemu wanauza ice cream. Akasema, kwa sababu hao watoto wamekuja kunisaidia, mnaonaje nikawanunulia ice cream? Wakafurahi. Mate akawatoka, babu yao akawaletea ice cream. Wangapi wanapenda ice cream? Wow, kumbe wengi tunapenda ice cream. Basi akawa amewapatia ice cream. Alafu mwisho wa siku akaona kuna bibi ambaye anashindwa kuvuka barabara, akaenda kumsaidia, akamvusha barabara. Mary na James hawaelewi, bado anashangaa kwa nini babu anafanya hivi. Aliporudi ndani ya gari likawa swali la kwanza, kwa nini babu umemsaidia yule bibi kuvuka kwenye barabara? Akasema watu wengi wamesimama pale na nilimuona ni mtu ambaye anashindwa kuvuka barabara. Kwa hiyo huyo bibi hakumuita babu kumpa msaada, lakini kwa sababu babu aliona uhitaji akaamua kwenda kumsaidia. Hili ni funzo ambalo tunatakiwa kuwapa watoto wetu kwetu wazazi, ya kwamba tunatakiwa kuwaonyesha watoto kwa vitendo yale ambayo tunatamani wayafanye. Kwa hiyo tunapokuwa tunatenda kwa vitendo, watoto ni rahisi sana kukumbuka vitendo kuliko maneno. Kama utakuwa unamuelekeza kila siku mtoto fanya hivi, fanya hivi, lakini akiangalia wewe katika maisha yako haufanyi, ni ngumu sana kufanya. Basi mwisho wa siku babu aliwafikisha nyumbani, wakaagana vizuri, wakawa wamefurahi, wakawa wamejifunza somo kubwa. Na walivyorudi ndani wakaanza kuhadisiana, unakumbuka ilivyokuwa? Mary akasema nakumbuka tulivyokuwa tunawapa wale chakula, wakawa wanafurahia. Yaani nimefurahi sana na nimejifunza kitu. Basi mwisho wa siku wakakubaliana, wakasema unaonaje na sisi tukaanza kuwasaidia wengine. Wakakubaliana, wakasema basi tugonge, tutakuwa tukiwasaidia wengine. Wakawa wamegonga. Huo ndo mwisho wa hadithi yetu. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunajifunza nini kupitia kisa cha Mary na James sasa? Nipate mtu ambaye atatuambia tumejifunza nini. Ambaye akujibu, ambaye akujibu, ambaye akujibu.
Kuwa wakarimu.
Kuwa wakarimu. Nasemaje? Na wewe unataka kusema? Wazazi naomba mnitafsirie, mnaelewa lugha za watoto. Ubarikiwe. Mwingine nani? Haya, wewe uko mbali, sema hapo hapo. Kuwasaidia watu. Wazazi na ninyi nione mikono yenu, tumejifunza nini? Siwezi nikafikisha maiki huko, lakini mnaweza mkasema neno. Mwingine nani? Na wewe?
Kuwasaidia wengine.
Kuwasaidia wengine. Wewe?
Kuwasaidia watu ambao hawana chakula.
Kuwasaidia watu ambao wana chakula. Sasa nabadilisha swali. Ni nani anafahamu kisa cha mtoto aliyewasaidia wengine na alikuwa yeye ndo ana chakula? Ni nani anakifahamu hicho ni kisa cha nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Yaani mpendelee, nikupendelee wewe. Anaendelea kufikiria. Ehe, nione kama huu haya utafika hapa.
Apita papo.
Ehe. Ehe.
Nina
Umejifunza nini? Fanyeje?
Kisa cha mwanamke mkarimu.
Wow, jamani huyu amejibu swali langu. Mwingine tena ambaye anaweza akajibu swali langu? Kisa cha kwenye Biblia ambaye mtoto aliwasaidia wengine. Ehe, wewe? Mtoto wa Yusufu.
Kinapatikana kitabu gani? Kutoka. Mtoto wa Yusufu aliwasaidia wengine. Nitakurudia na wewe ujibu. Cuthbert. Kisa cha Yesu kuwalisha watu 5,000 na yule mtoto aliyekuwa na mikate na samaki aliwasaidia wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachojifunza kupitia kisa cha Mary na James kwa siku ya leo ni kwamba tunatakiwa kuwasaidia watu. Lakini pia hili liwe fundisho kwa wazazi ya kwamba tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu kwa vitendo na sio kuwaelekeza tu kila kuitwapo leo. Watoto, watoto tutulie, tumemaliza somo letu. Asanteni na Mungu awabariki.
Nitamtafuta Mwokozi. Start. Tamtafuta Mwokozi, nitajifunza kwake, nitafuata hatua zake Yesu mpenzi. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda. Nitakwenda apendapo, hata ikiwa shida, akiniongoza yeye, apendavyo na iwe. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda. Husimama mlangoni kwa wokovu wa dhambi. Nitabisha, alisema, atanikaribisha. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo